Mapema leo hii kumezuka taharuki mara baada ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka hapa nchini, kuchapisha habari ya CEO wa Yanga Andrew Mtine kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Shaffih Dauda aliandika hivi: CEO Andrew Mtine ameondoka Yanga, akaendelea kwa kumalizia amesepa. Lakini kwa upande wa mtangazaji nguli wa soka hapa nchini Maulidi Kitenge, ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, amekuja kukanusha habari hizi kwa kusema Andrew Mtine bado yupo sana ndani ya kikosi cha Yanga. Yeye ameandika Andrew Mtine bado ni mtumishi wa Yanga. Kufuatia ripoti kuwa huenda afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine ameondoka klabuni hapo, imebainika kuwa sio kweli na kwamba bado ni mtumishi wa Yanga. Andrew Mtine ameripotiwa akisema hajaondoka Yanga ila yupo likizo kwao Zambia na atarudi nchini leo na shirika la ndege Air Tanzania. Aidha, uongozi wa wananchi umethibitisha kuwa mtumishi wao huyo yupo likizo. Hii ni taarifa ambayo Maulidi Kitenge amekanusha kuhusiana na habari ya Andrew Mtine kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini awali makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji amemvaa mwanahabari Shaffih Dauda kwa kutangaza atajiuzulu ikiwa taarifa ya Shaffih juu ya kuondoka kwa afisa mtendaji wa klabu ya Yanga Andrew Mtine zina ukweli. Awali Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii alitangaza kuwa Andrew Mtine ameondoka kwenye kikosi cha wananchi.